Week mimi naenda kusimama mbele ya chama yangu ODM kwa sababu nimeitwa kwa disciplinary committee, na nimeangalia mashtaka yote, ile kubwa zaidi ni kuwa mimi ni rafiki yako. Sasa wewe unajua ni rafiki ya baba na mnaongea, muongeleshe, kwa sababu nikiona watu tumeshtakiwa naye, Ojienda wakili, Karoli wakili, Jalasi tumesimama hapa. Sasa jamani wasinimalize kama huko.
Jalas, don't worry, I am your lawyer. When I'm your lawyer, you are safe. We will go through the process together.
Wengine wetu tuko under a lot of pressure. Msikia Mheshimiwa Jalang'o amesema tumeitwa disciplinary committee. Mimi nimepata barua yangu, makosa nimeandikiwa ati nilikuja kwa ofisi yako kuona the President of the Republic of Kenya. Baada ya hiyo tukaenda kwa Deputy President. Sasa mimi nashindwa, in my day to day running of activity, I am a member of parliament in the National Assembly. I oversight your government. We interact with you even in committees of parliament through your officers. What is wrong in me discharging my duties in asking you within the vastness of the nation as you're considering other regions, ukumbuke watu ya Migori na watu ya Nyanza? Iko makosa?